Yes, karibu tena, karibu tena, karibu tena kuenjoy, kuangalia of course na kusubscribe channel yetu ili uweze kupata update nyingi ambazo always tunakuletea. Tunamfahamu wote kiongozi kutokea Korea, of course, Korea ya Kaskazini. Tunamfahamu sana mkuu wa majeshi ambaye always yeye anaongoza anaitwa Kim Jong Un ambaye yeye ni kiongozi wa Korea Kaskazini. Tunafahamu utata wa Kim Jong, lakini sasa hivi kaja na lawama nzito kwa upande wa Marekani. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong ametupia lawama Marekani akitaja kuwa ni chanzo cha wasiwasi katika rasi ya Korea, huku akiutetea mpango wa taifa hilo wa kujiimarisha kijeshi. Kim Jong Un ameutetea mpango wake wa kujiimarisha kijeshi akisema ni mkakati wa kujilinda dhidi ya sera ya uchokozi za Marekani, lakini pia hatua za kujiimarisha kijeshi za Korea ya Kusini zinazozidisha wasiwasi kwenye rasi hiyo. Mapema leo Kim Jong Un amesema wakati wa hotuba ya ufunguzi wa maonyesho ya kijeshi kwamba Marekani ndio hasa chanzo cha mzozo wa na wasiwasi kwenye rasi ya Korea. Taarifa hii ni kulingana na shirika rasmi la habari la Korea. Kim amenukuliwa akisema hakukuwa na msingi wowote wa Marekani kuchukua hatua dhidi yake. Kwa upande mwingine akisema ikisemekana haina mvutano wowote wa taifa hilo. Serikali ya Rais ya Joe Biden mara kadhaa imesema haina nia yoyote ya uchokozi dhidi ya Korea Kaskazini, lakini Kim ameliambia kusanyiko kwamba maonesho hayo kwamba ana wasiwasi iwapo kuna mtu ama taifa lolote litaamini matamshi hayo. Kim anatoa matamshi hayo baada ya taifa hilo kufanya majaribio ya makombora ya masafa marefu wiki kadhaa zilizopita na kusisitiza kuwa lengo la taifa lake ni kujiimarisha kijeshi na kufikia kiwango cha juu kabisa kiasi kwamba hakutokuwa na yoyote atakayejaribu kupambana na Korea Kaskazini. Kim aikosoa Korea Kusini kuwa undumila kuwili. Of course tunafahamu wote undumila kuwili ni mtu ambaye always yupo huku na huku, pamoja na kuituhumu Marekani kwa kuvuruga ustahimili kwenye rasi ya Korea. Kim ameikosoa vikali Korea Kusini akiita ndumila kuwili kutokana na kupinga hatua zake za kujiimarisha kisilaha ambazo Korea Kusini inasema ni uchokozi. Hata hivyo, Korea Kusini nayo imekuwa ikitumia fedha nyingi sana kujiimarisha kijeshi, ikiwa ni pamoja na kununua ndege za kisasa zaidi za kivita kutoka Marekani. Lakini kwa mara nyingine tena, Kim amesema hawana malengo ya kupambana na jirani yake Korea Kusini na kuongeza kuwa hawataki kurudia historia ambayo ya kutumia nguvu baina yao, ingawa luteka za pamoja za kijeshi za Korea Kusini na Marekani zimekuwa zikigambisha Korea Kaskazini ambazo inahisi ni maandalizi ya kuivamia. Kim Jong ameongea hayo, lakini pia hizi ni mambo ambayo zinatokea huko kwenye nje ya mipaka ya Tanzania, lakini haya ni mataifa makubwa ambayo always yanapambana kwenye issue kubwa ya kiuchumi. Endelea kufuatilia hapa hapa kupitia Huru Online Media.